Ebana, kupitia katika mitandao tofauti tofauti, mtu mzima Diamond Platnumz ameona bora watolee uvivu wasanii kutokea Nigeria, anaozungumzia kina Davido, Burna Boy pamoja na mtu mzima WIZKID. Umeona hiyo taarifa?
Hii taarifa nimeipokea na binafsi nimeitekeleza kwa kina, kwa marefu na mapana, na nikaona ina uhalisia ndani mwake.
Unaona kabisa kwa level ambazo Diamond amefikia, pengine ana uwezo wa kuwatambia wasanii kutokea Nigeria.
Ya, mi naona sababu ipo ya kuwatambia anaweza make Diamond alipofikia ni level za juu mpaka anafanya collab na wasanii wa nje ya Afrika kabisa.
Ni kweli, ni kweli, kutokana kwamba ukiangalia kama juzi kati ngoma yake ya Komasava imeweza kwenda mbali na vitu tofauti tofauti kama ambavyo tunamfahamu Diamond, the way ambavyo ameweza kutumikia sana mziki wa Bongo Flava. Sasa hivi ni kweli Diamond ukimlinganisha na msanii kama WIZKID, pengine Diamond anaweza akaonekana ni msanii bora kumzidi WIZKID?
Yeah, ni msanii bora hapa Tanzania kumzidi WIZKID kwa sababu ana ngoma kali anazotoa hapa Tanzania. Yeah.
Okay, kila mmoja anafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ana mchango mkubwa na tunafahamu ameshawashika mkono wasanii tofauti tofauti, ukiwazungumzia kina Harmonize, akina Zuchu, akina Mbosso na wasanii tofauti tofauti. Kwa upande wa Nigeria wasanii wamekuwa pengine hawana zile record label kubwa, pengine hii ni sababu ya kumfanya aweze kuwatambia.
Ya, ni halali kabisa, ni halali na ni haki yake, kwa sababu yeye amekuwa na mwendelezo kulinganisha na wasanii wengine amekuwa akiibukia na kupotea.
Ndio.
Jambo hili limekuwa likileta utofauti kati yake pamoja na wasanii wengine.
Okay. Watu wengine wanadai kwamba Diamond pengine ambacho kimefanya aweze kuwatambia na kusema kwamba yeye yuko juu na hawezi kufanya mziki kama anaofanya yeye ni yeye kumiliki media house. Tunafahamu kabisa ni msanii ambaye anamiliki media yake Wasafi. Pengine na chenyewe hiki kinaweza kawa ni kigezo cha Diamond kuwatambia wasanii kutoka Nigeria ambao tunajua kabisa wenyewe wanaishia kwenye kununua magari, hawana media house zao.
Kwa kiasi fulani naona kuna sababu ya kuwatambia make yes anamiliki media, japo wasanii wengine wa Nigeria wanamiliki magari, pesa na kina WIZKID, kina DAVIDO.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wake yeye ni mtu ambaye ameshawishi sana sanaa ya Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Sawa sawa. Na kikubwa ambacho Diamond kiuhalisia amekuwa anazidiwa sana na wasanii kutoka Nigeria pale ambapo wanaenda nje. Kwa mfano wanapoenda Marekani kufanya show, Diamond wanafanyaga show ambazo hazijazi sana. Pengine labda kwa sababu wa Nigeria wengi wanaishi Marekani na nchi za nje ndo inasababisha waweze kujaza sana kwenye show zao, au labda East Africa, watu wa East Africa nje wako kidogo. Ni kitu gani ambacho kinasababisha show za Diamond zinakuwa hazijazi sana anapokuwa ameenda nje ya bara la Afrika?
Ni kweli kwa sababu huenda hakuna mashabiki wengi huko nchi za nje kwa sababu hapati support kubwa kuliko huku Tanzania.
Okay, kwa hiyo anapata sana support anapokuwa hapa East Africa au anapokuwa anafanya show nchi za hapa Afrika, si ndio?
Yeah.
Sasa kikubwa tena kingine ambacho tumekiona na kinazidi kufanya poa kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, tumeona ametangaza kufanya collab na mtu mzima Jason Derulo. Na kufanya collab na Jason Derulo ukiwa ni mwendelezo wa Diamond kufanya collab na wasanii wengi kutoka Marekani. Hii pengine inazidi kumpa yeye kifua cha kuzidi kuwatambia wasanii kutoka Nigeria.
Ya, ni halali yake kabisa, na mimi binafsi ninachokiona na ninachokizungumza hapa kinachomfelisha yeye hasa akienda anga za kimataifa, pengine ni sababu ya lugha ambayo anaitumia, kwa sababu wasanii wa Nigeria wamekuwa wakitumia lugha ya Kiingereza ambao ni popular sana kulinganisha na lugha ya Kiswahili.
Na sisi huku yeye anatumia Kiswahili.
Na hilo ni jambo ambalo pengine anazidi kuikuza hata na kuitambulisha katika mipaka ya nje ya Tanzania na Kiafrika kiujumla.
Ndio. Pengine kuna collab ambazo amewahi kufanya, mfano collab alifanya na Rick Ross, kuna collab alifanya na Omarion, kuna collab alifanya na Morgan Heritage, lakini ziliweza kwenda mbali, lakini hazikwenda mbali kidunia kivile, kutokana kwamba pengine labda ulimwengu wa mapiano ulikuwa hujaingia. Pengine tutegemee ngoma ya mapiano Diamond akifanya na msanii kutoka Marekani. Tutegemee ngoma ya mapiano labda Diamond akifanya ngoma na msanii kutoka Marekani.
Huenda tutegemee, huenda anaweza katengeneza ngoma ya mapiano ambayo inaweza ikaenda viral sana nje ya,
Ndio, kutokana kwamba mapiano sasa hivi pia zinakubalika
yeah, of course inakubalika dunia nzima.
dunia nzima. Ukiangalia ngoma ambazo zimeweza kwenda mbali kama Shwala Shwala Bam Remix, ukiangalia ngoma kama Shu, ya Diamond, ukaangalia kama I'm Single Again ya Harmonize ni ya mapiano ambazo zimeweza kufika mbali kweli. Sasa kikubwa pia ambacho kinazidi kumake headline kinoma noma kumuhusu Diamond, tunafahamu msanii Chris Brown ni msanii mkubwa, si ndio?
Ya, ni jambo ambalo halina shaka na halipingiki.
Sasa Chris Brown ameonekana akicheza wimbo wa Komasava wa mtu mzima Diamond Platnumz. Hii inaweza ikazidi kumpa kifua zaidi Diamond kuwavimbia wasanii kutokea nchini Nigeria.
Ya, ni kweli japo kuna wasanii wa Nigeria kidogo ambao wametengeneza collab na Chris Brown.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama hii inaweza ikampa kipaumbele zaidi sana kwa upande wa Diamond kuja kujitambia kwa wasanii wa Nigeria.
Ndio. Kutokana na kwamba wasanii kama kina Davido walishawahi kufanya collab na Chris Brown, wasanii kama WIZKID pia wamefanya collab na Chris Brown, si ndio?
Ndio.
Okay. Sasa kikubwa pia ambacho Diamond amekiposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuwaambia wasanii kutokea Nigeria kwamba mziki anaofanya yeye hakuna msanii ambaye anaweza kuufanya. Comment zimekuwa ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuwa ameposti hivyo. Kuna mtu mmoja akaweka emoji za fire, huyu mwingine kasema Diamond nakukubali, huyu mwingine kaweka emoji za moto, huyu mwingine kasema Simba la Masimba Dangote, huyu mwingine kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa Diamond. Hii unaizungumzia vipi kuona kwamba mashabiki kutoka Tanzania wanafly wakimwona Diamond anawavimbia wasanii kutoka Nigeria?
Ni halali yake kuvimba kwa sababu huku Tanzania ana nafasi kubwa yani kama kutamba vile kwa sababu yupo nyumbani kwao.
Ndio. Yupo nyumbani kwao.
Ya.
Wanasema kitu kizuri kinaanzia nyumbani.
Hakika, hakika.
Yeah, ndio. Na watu wengi wanadai kwamba Diamond toka atoke na ngoma yake akamwambia toka mwaka 2019 hajawahi kushuka kimuziki. Hii ni kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Kwa sababu gani, labda kitu gani ambacho kinakufanya useme kwamba hii ni kweli kabisa Diamond hajawahi kushuka kimuziki?
Ni kweli kwa sababu alipata sapoti nyingi sana kutoka kwa Watanzania.
Ndio. Na ngoma ambazo amekuwa anaachia zimekuwa zinafanya poa, si ndio?
Hakika hilo ni jambo ambalo halina shaka, na vile vile ukiangalia ameupromoti mziki wake, lakini amesaidia kupromoti mziki wa wasanii wengine, mfano Rayvanny leo hii tunaona anafanya vizuri katika anga za kimataifa. Harmonize na yeye ametoka katika mikono yake, bila kuwasahau watu kama Zuchu.
Ndio. Na mpaka sasa hivi wanazidi kufanya poa kabisa na muziki wao unazidi kwenda mbali. Sasa let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa tunazidi kumpongeza Diamond Platnumz, aka Young COZ Chibudi Chibudenga kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya mpaka this time around anaingia kwenye level za kuweza kuwatambia wasanii kutokea nchini Nigeria, ukiwazungumzia kina WIZKID, Burna Boy, akina Rema, akina nani, anaweza kuwavimbia. Pengine tutegemee kwamba Diamond na yeye tumtegemee labda kesho na kesho kutwa anakuja kuwa msanii ambaye anaweza kuiteka dunia.
Yeah, of course, Diamond anaweza kawa msanii ambaye anaweza akabeba dunia kuja kufika level za kina Chris Brown, za kina Rihanna, za kina nani Drake na wengineo. Yeah, of course.
Sawa, nategemea maoni yako ukiyaweka kwenye comment section utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa umetisha like nobody's business. Na wanangu kutokea pande tofauti tofauti, wanangu kutokea Uganda tumekuwa tunaona ambacho mmekuwa mnakifanya kwenye comment. Wanangu kutokea Kenya tumekuwa tunaona kile ambacho mnakifanya kwenye comment section. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe na sign out.